Sanya kutoka kwa wanachama hadi pale mwanachama.
Afisa wa sheria wa mfuko huo Mohamed Fakih Mzee akizungumza katika kongamano la ZSSF na wahariri wa vyombo vya habari amesema mapendekezo hayo yamo katika marekebisho ya sheria ya mfuko huo, ambapo pia kiwango cha uchangiaji kinaongezeka kutoka asilimia 15 hadi 20 ili kuufanya mfuko huo uendelevu katika kujiendesha.
Hawa walisema labda tubadilishe mfumo huu ambao tuko nao, ambao leo tunajiita kama ni DB, kwa maana defined benefit, mafao na stahiki zote zinatajwa katika sheria. Badala yake twende kwenye DC, iwe hakuna tofauti na benki, kwa maana kuna individual account, mtu anachangia, lakini malipo yake yategemee na tija itakayopatikana.
Afisa uhusiano wa ZSSF Musa Yusuf amehimiza ushirikiano kati ya mfuko na taasisi nyingine, kwani baadhi yao zimekuwa zikiunyima mfuko ushirikiano katika suala la kutoa elimu. Mwandishi wa habari mwandamizi Zanzibar Saidi Salim akiwasilisha mada ameshauri ushirikiano zaidi kati ya vyombo vya habari na wahariri katika kufuatilia masuala muhimu yanayoijenga jamii, huku washiriki wa kongamano hilo wakisisitiza kuwepo na uwazi katika utoaji wa taarifa katika taasisi za umma kwa lengo la kujenga ustawi wa jamii. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.